Katika siku ya leo nataka nikuelekeze hatua 6 za kutengeneza fedha. Katika siku ya leo nitakuelekeza hatua kwa hatua ni kwa jinsi gani unaweza kutengeneza fedha bila kujali level ya elimu ulionayo, bila kujali mtaji fedha ulionao na bila hata kujali umetoka kwenye familia ya aina gani. Mimi ninaitwa Victor Mwambene. Karibu sana katika channel yangu hii ya Victor Mwambene. Kama ndo kwa mara ya kwanza upo katika channel hii, tafadhali usiache kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Katika siku ya leo nataka nikuelekeze hatua kubwa 6 za kutengeneza fedha bila kujali una mtaji kiasi gani, bila kujali una elimu gani, bila kujali uko wapi. Ukizifuata hatua hizi unaweza ukatengeneza fedha. Sasa tukianza na hatua ya kwanza ya kutengeneza fedha, jua tatizo unalotaka kutatua. Unajua fedha ni matokeo ya matatizo ambayo mtu anayatatua. Ukiona mtu anapata fedha kuliko wewe ni kwa sababu anatatua tatizo kubwa kuliko wewe, au ni kwa sababu anatatua matatizo mengi kuliko wewe. Kwa hiyo ili uweze kupata fedha lazima kwanza ufikirie matatizo gani unataka kuyatatua. Na matatizo unayotaka kuyatatua yanaweza yakawa kwenye sekta tofauti. Kuna unaweza ukasema bwana, mimi naamua kutatua matatizo kwenye sekta ya usafiri, mimi naamua kutatua matatizo kwenye sekta ya afya, mimi naamua kutatua matatizo kwenye sekta ya elimu, kwenye sekta ya utalii, kwenye sekta ya burudani. Kwa lazima ujue wewe unataka kutatua tatizo gani na kutoka kwenye sekta gani. Na lakini pia hapa lazima ujue unataka kutatua matatizo kwa kutoa huduma au kwa kutoa bidhaa. Na sio tu hivyo, kama ni bidhaa lazima ujue utatengeneza bidhaa ya kwako au utatatua tatizo kwa kutumia bidhaa za watu wengine. Kwa hiyo hatua ya kwanza ya kutengeneza fedha kwenye maisha ni kupitia kufikiri tatizo la kulitatua. Ukiona mtu hana fedha kwenye maisha ni kwa sababu hana tatizo analolitatua katika jamii aliyopo. Kwa lazima ujue unataka kutatua tatizo gani. Kwa sababu fedha zimejificha kwenye matatizo. Ukifikiri kwenye tatizo, unapofikiri kwenye matatizo lazima ufikiri kwenye tatizo ambalo haswa ni tatizo kwa watu. Lazima ufikiri kutatua tatizo ambalo ni kubwa kwelikweli, ili kusudi uwe na nafasi kubwa sana ya kuweza kutengeneza fedha. So hatua ya kwanza ni hiyo. Lakini pia unapaswa kujiuliza, je, hili tatizo unalotaka kulitatua, je, ni kweli tatizo kwa watu? Ni tatizo haswa? Kwa sababu ukitatua tatizo ambalo ni la kawaida, ambalo sio tatizo sana kwa watu, utapata fedha kidogo au hautapata fedha kabisa. Lakini pia jiulize, je, ninapolitatua hili tatizo au nikianza kulitatua hili tatizo nitakuwa na enjoy? Kwa sababu ili ufanikiwe kwenye maisha lazima uwe unatatua tatizo ambalo una enjoy, ili kusudi hata usipopata fedha katika zile nyakati ambazo hautapata fedha bado uwe una uwezo wa kuendelea kutatua lile tatizo. So hiyo ilikuwa ni hatua ya kwanza ya kutengeneza fedha. Hatua hii inasema kwanza, fikiri katika matatizo au tatizo unalotaka kulitatua. Tukija katika hatua ya pili ya kutengeneza fedha ni kutengeneza bidhaa au huduma. Sasa baada ya kujua kwamba mimi nataka nitatue tatizo labda let's say la ukosefu wa elimu ya fedha, labda ndo tatizo ambalo umefikiria wewe ulitatue, ukosefu wa elimu ya fedha isiyofundishwa shuleni. Sasa hatua ya pili ni kwamba lazima ufikiri kwenye una bidhaa au huduma ambayo utakuwa unaitoa. Na kwenye bidhaa hapa, kama nilivyokuambia mwanzo, inaweza ikawa ni bidhaa ambayo umeitengeneza mwenyewe au inaweza ikawa ni bidhaa ambayo umeikuta kwa watu. Watu wameitengeneza, wewe unafanya kazi tu ya kuiuza. Sisi tumeelewana mpaka hapo eh? Lakini kwenye huduma pia inaweza ikawa ni huduma yako au ni huduma ya mtu mwingine, wewe unaamua tu kuifanya, huduma ambayo wewe ndio umetengeneza. Lakini jambo la msingi hapa kubwa kuliko yote ni kwamba unapoamua kufikiri kwenye kutengeneza bidhaa au huduma kama hatua ya kutengeneza fedha, fikiri mambo yafuatayo. Tengeneza bidhaa na huduma ukiwa una uelewa wa saikolojia ya wateja, customer psychology. Lazima ujue wateja wanapenda nini ili wafanyie wanachopenda. Lazima ujue wateja wanachukia nini ili uepuke wanachokichukia. Kama unaamua kutatua tatizo la chakula, hebu fikiria kwenye chakula watu hawapendi nini, kwenye chakula watu wanapenda nini. Kwa unapotengeneza bidhaa huduma yako, lazima uwe una uelewa mkubwa juu ya wateja. Uelewa wa wateja inahusu ujue nini wanapenda, nini wanachukia, ujue jinsia yao. Wewe unataka kuwalenga wateja wenye jinsia ipi, unataka kuwalenga wateja wenye umri upi, kipato kipi na wanapatikana wapi. Ukiwa na hizi taarifa zote kuhusu wateja wako, itakuwa rahisi kujua unatengeneza bidhaa ya aina gani, yenye thamani gani, itauzwa kwa shilingi ngapi. Kwa sababu ukitengeneza bidhaa ambayo bidhaa moja ukawa unaiuza 100,000, wakati wateja wako uwezo wa kulipia laki hawana, mwisho wa siku hutapata fedha. So hii hatua ya pili ni kutengeneza bidhaa au huduma ambayo itakusaidia wewe kutatua tatizo ambalo umelifikiria. Kwa hiyo lakini pia hapo kwenye kutengeneza bidhaa lazima uwe na bidhaa ambayo inavutia. Yaani mtu akiiona bidhaa yako kwa nje tu iwe inavutia. Nitakupa mfano. Mimi nimeamua, mimi nimepita hizi hatua. Hatua ya kwanza, mimi niliamua kutengeneza fedha kupitia ukosefu wa elimu ya fedha na biashara isiyofundishwa shuleni. Hatua ya pili ikawa nimetengeneza bidhaa. Bidhaa yangu ni hii hapa.
Na kwenye bidhaa nimezingatia vitu vingi. Nimezingatia kwanza kutengeneza bidhaa ambayo inavutia. Kama ambavyo nakwambia, bidhaa lazima utengeneze bidhaa ambayo inavutia kwa macho. Yaani mtu akiona kwa macho inamvutia kuimiliki. Na mtu akiiona bidhaa yako kwa macho awe anapata mtazamo kuwa bidhaa yako ni original, bidhaa yako ni nzuri na itamsaidia. Umeona kitabu changu ambavyo kina muonekano mzuri, eh? Hata hiki kitabu changu pia cha fedha vyote vina muonekano mzuri ambao unavutia. Kwa hiyo lazima unapotengeneza bidhaa, tengeneza bidhaa ambayo itamvutia mtu machoni. Yaani mtu akiona bidhaa yako ni apate tamaa ya kuimiliki, apate tamaa ya kuwa nayo. Kwa hiyo hiyo ni hatua ya pili ya kutengeneza fedha. Hatua ya kwanza nilikwambia fikiri juu ya tatizo ambalo unataka kulitatua. Hatua tatu nilikwambia tengeneza bidhaa. Unaweza kuwa na bidhaa yako umetengeneza mwenyewe au kuwa ni bidhaa ya watu wengine. Hapa hii hatua ya pili ni kutengeneza bidhaa au kutengeneza huduma. Kwenye kutengeneza huduma, kwa mfano kama mimi mwalimu wa masuala ya fedha na biashara, naweza nikadesign kozi, naandaa kozi maalum kuhusiana na vitu mbalimbali. Kwa hiyo hii ilikuwa ni hatua ya pili. Hatua ya tatu sasa ya kutengeneza fedha ni kujua soko lako. Ili uweze kutengeneza fedha lazima ujue soko unaloenda kulihudumia. Kwa maana ipi? Tunapozungumzia ujue soko lako, lazima ujue wateja wako wanataka nini. Uwape kile wanachohitaji na sio kile unachotaka wewe kuwapa. Lazima ujue wateja wako wanataka nini, wateja wako wanapatikana wapi, wateja wako ni jinsia ipi, wateja wako wengi ni wanaume ni wanawake. Je, bidhaa yako inanunuliwa na watu wa kipato gani? Lazima ujue wateja wako wengi wana umri kuanzia miaka mingapi mpaka miaka mingapi. Lazima uwajue wateja wako. Tunapojua, hatua hii ya tatu ni kujua soko lako, jua wateja wako. Lakini ukiacha kujua wateja wako, pia jua washindani wako. Lazima ujue strengths za washindani wako. Lazima ujue uimara wa washindani wako, ubora wa washindani wako ili uige. Lazima pia ujue weakness za washindani wako ili uepuke. Usije ukazifanya zikakupotezea wateja. Lazima pia ujue washindani wako wanatumia njia zipi kupata wateja. Ili lazima pia nalo ulijue. Lazima ujue competitive advantage ya washindani wako ni ipi, selling point ya washindani wako ni ipi. Kwa nini washindani wako wanapata wateja zaidi kuliko wewe? Kwa nini washindani wako wanapata wateja? Lazima pia ujue. Hapa tunazungumzia kulielewa soko, lakini pia lazima ujue sera, mikakati, hizi policies za kwenye soko ambalo upo. Sisi tunaelewana eh? Hivi vyote vitakusaidia kujua unatengeneza bidhaa aina gani, utakuwa na utofauti gani. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni hatua ya tatu ya kutengeneza fedha. Tukija katika hatua ya nne ya kutengeneza fedha ni kutengeneza upekee wako. Ukitaka utengeneze fedha, ukitaka uwe na fedha za kutosha, lazima uwe wa pekee, uwe na utofauti. Baada ya ile hatua ya tatu umeshawaelewa washindani wako, umeelewa wateja wako wanataka nini, kwa hiyo unatengeneza upekee wako. Selling point yako wewe ni ipi? Sisi tumeelewana hapo eh? Kwa mfano wewe unataka kutatua tatizo labda let's say la chakula. Umegundua katika jamii yako watu wengi hawajui kupika vyakula. Kwa hiyo unataka utengeneze chakula kitamu. Sisi tumeelewana eh? Kwa sasa baada ya kulijua soko lako umeshaelewa kwamba washindani wako katika eneo husika wanauza chakula 2000 mbili. Kwa sasa wewe katika kutengeneza upekee wako sasa unaamua kwamba mimi nitauza wali nyama, wao wanauza 2000 wali nyama, mimi nauza wali nyama 1500. Wao wanauza wali nyama 5000, mimi nauza shilingi 3000 wali nyama. Kwa hiyo hii hatua ya nne ni kutengeneza upekee. Hatua hii ni muhimu sana kwenye kutengeneza fedha kwa sababu wateja hawatakuletea fedha wewe mpaka uwape sababu za kwa nini wakuletee fedha, mpaka uwape sababu za kwa nini waje wanunue kwako. Utofauti ni msingi mkubwa sana katika kufanikiwa katika kutengeneza fedha. Utofauti ni msingi mkubwa sana kufanikiwa katika kutengeneza katika biashara. Kwa lazima uwape wateja sababu za kwa nini waje kununua kwako. Upekee huu unaweza ukautengeneza kwenye maeneo yafuatayo. Unaweza kuwa ni upekee kwenye bei, ukauza kwa bei ya chini kuliko washindani wako. Unaweza kuwa na upekee kwenye delivery, wewe uko unafanya delivery, wapinzani wako wafanye delivery. Kwa lazima uwaelewe kwanza wapinzani wako. Wapinzani wako wana nini na wewe unataka ulete nini ili kusudi tofautiane nao. Upekee pia inaweza ikawa ni kwenye delivery, inaweza ikawa free delivery au wakalipia. Upekee pia inaweza ikawa ni kwenye customer care, excellent customer care, yani ukawa una huduma bora sana ya viwango vya kimataifa, huduma ya kwa wateja. Hiyo nayo upekee. Upekee pia inaweza ikawa ni muda wa kufanya kazi, kwa unafanya kazi muda tofauti na wao. Upekee inaweza ikawa ni kasi ya kuitoa bidhaa huduma yako, yani ukawa ni mtu ambaye unatoa bidhaa huduma yako kwa kasi kubwa kuliko washindani wako. Kwa kuna maeneo mengi, ukitaka kujifunza mambo mengi kuhusu kuwa wa pekee au kutofautisha biashara yako na washindani wako, pata nakala ya kitabu changu cha kanuni cha jinsi ya kuanzisha na kuuza biashara. So hiyo ilikuwa ni hatua ya nne ya kutengeneza fedha, tengeneza upekee wako. Hatua ya tano baada ya hiyo ni kutangaza na kuuza. Hii ni hatua muhimu sana. Watu wananunua bidhaa sio kwa sababu ni nzuri sana, wananunua kwa sababu bidhaa hiyo ndo wanaifahamu, hawana chaguo. Bidhaa unazozitumia wewe sasa sio kwamba ndo bidhaa bora kuliko zote Tanzania, ni kwa sababu unazifahamu kama zipo.
Kwa lazima ujifunze kutangaza na ujue pia jinsi ya kuuza. Kwa hiyo hatua ni muhimu sana. Yaani hii hatua ni muhimu sana. Watu wote ambao wanafeli kwenye biashara, ukija kuangalia vizuri ni kwa sababu kubwa moja, hawajui jinsi ya kutangaza, hawajui jinsi ya kuuza. Kwa kama mfanyabiashara, ili uweze kuvutia fedha nyingi, uweze kupata wateja wengi, uweze kupata mauzo makubwa, jifunze jinsi ya kutangaza, jifunze jinsi ya kuuza. Jifunze mbinu za matangazo za gharama nafuu, jifunze jinsi ya kutangaza huduma yako, jifunze jinsi ya kutangaza bidhaa yako, jifunze jinsi ya kuattract attention katika kile unachokiuza. Na mbinu za matangazo ziko nyingi na sio kila matangazo yanahitaji fedha. Jifunze mbinu za matangazo za gharama nafuu au zisizotumia fedha. Lakini pia jifunze pia kuuza. Jifunze kuwashawishi wateja kununua hata kama hawataki, kununua hata kama hawako tayari kwa wakati huo. Kwa hiyo lazima ujifunze mbinu mbalimbali za mauzo ili uweze kufanikiwa. Kwa hiyo hii ni hatua ya tano ambayo pia ni ya muhimu sana. Jifunze kutangaza. Unaweza kutangaza kwenye redio, kwenye mitandao ya kijamii, kote kujifunze kutangaza. Jifunze kutangaza kupitia uzinduzi, jifunze kutangaza kupitia royal customer, wateja wako wale wale, wale wateja wako wa kila siku unaweza ukawatumia wakakuletea wateja wako wapya. Jifunze kutangaza pia kupitia semina na makongamano. Ukienda kule unachukua namba, unabadilishana business card na watu, unawaambia watu unafanya nini, una sponsor ma event. Njia za matangazo ziko nyingi. Ukipata kitabu changu cha jinsi ya kuanzisha na kukuza biashara utajifunza hizo njia. Kwa hiyo ilikuwa ni hatua ya tano. Kuna watu hawapati fedha kwa sababu ya hii hatua tano. Hawajihangaishi kutangaza, hawatangazi na hawana budget ya matangazo. Kila mwezi unatakiwa utenge sehemu ya faida kwenye biashara yako kwa ajili ya matangazo. Hiyo ni jambo la muhimu sana. Na hatua ya sita na ya mwisho ni jifunze kudhibiti fedha zako zisipotee. Hapa nakufundisha hatua sita za kutengeneza fedha. Na hatua ya sita nasema jifunze kudhibiti fedha zako zisipotee. Kama unataka kufanikiwa kwenye maisha, sio tu swala la wewe kutengeneza fedha, bali pia uwe na uwezo wa kutunza na kuwekeza fedha zako. Katika kitabu changu hiki cha kanuni 20 za fedha, katika kanuni ya utunzaji nasema hivi: sio kwa kiwango gani cha fedha unaingiza ndicho kitakachoamua mafanikio yako ya kifedha, bali ni kwa kiwango gani cha fedha unaweza ukatunza. Hatufanikiwi kifedha kwa sababu tunatengeneza fedha nyingi. Tunafanikiwa kifedha kwa sababu tunaweza tukatunza fedha nyingi. Kwa lazima ujifunze kutunza fedha. Kuna watu wanapata faida kubwa kwenye biashara lakini mwisho wa siku habaki na faida. Kuna watu wanapata fedha nyingi kwenye mshahara lakini mwisho wa siku hana faida, habaki na fedha hiyo anayoipata kwenye mshahara. Kwa hiyo ili tufanikiwe lazima tu tuna uwezo mkubwa wa kudhibiti fedha zetu zisipotee. Kuna njia nyingi za kudhibiti fedha zako zisipotee. Njia ya kwanza ni kuhakikisha kwamba unaishi kwa budget. Uwe na budget inayokuongoza kwa matumizi yako. Unapanga budget mwezi mmoja kabla. Panga jinsi ambavyo utatumia fedha utakazozipata kabla hujazipata. Uwe una stick kwenye budget yako. Usiwe una budget alafu haufuati budget yako. So njia ya kwanza ya kudhibiti fedha zako zisipotee, hakikisha una budget na fanya matumizi kwa kuzingatia budget yako. Njia ya pili ya kuzuia wewe kuto kupoteza fedha zako, hakikisha unatenga sehemu fulani ya fedha kila mwezi unaoipata kwenye biashara yako au kwenye ajira kwa ajili ya uwekezaji. Kwa mfano, kama kila mwezi unalipwa milioni 50, tunashauri, kama kila mwezi unalipwa milioni 1, tunashauri utunze angalau asilimia 20. Ukiweza 30 itapendeza, minimum 20. Yaani kila mwezi uwe na asilimia 20 au 30 ya faida ambayo unaitunza kutoka kwenye biashara, ambayo hiyo unaitunza kwa ajili, itakuja kukusaidia kwa ajili ya kuanzisha biashara nyingine, itakusaidia kwa ajili ya uwekezaji huko, itakusaidia kwa ajili ya kukuza mtaji wako pia. Yaani isiwe ni mtu ambaye wewe fedha zote unakula. Yaani fedha unapata fedha kwa mwezi milioni, unatumia milioni. Unapata milioni, unatumia milioni. Hautakiwi kufanya hivyo. So jitahidi uweze kuzingatia. Kuna watu wanapata fedha sana, lakini mwisho wa siku wanazipoteza kwa matumizi yasiyo na ulazima. Njia nyingine ambayo itakusaidia kudhibiti matumizi yasiyo na ulazima ni kuhakikisha kwamba unatafuta mtu ambaye atakuwa anakuwajibisha. Mtu ambaye atakuwajibisha. Kwa sababu sometimes wewe unaweza kuwa una budget lakini hauifuati. Tafuta mtu ambaye atakuwa unamshirikisha budget yako, unamshirikisha malengo yako, mwambie bwana, mimi malengo yangu kila mwezi nitunze laki. Mimi budget yangu inasema hivi. Yule mtu kazi yake anaangalia malengo yako, anaangalia na budget yako, anaangalia na matumizi yako. Ili hivi vitu viwe vinaendana. Mtu anaweza kawa ni mentor, mtu anaweza kawa ni kocha, mtu huyu anaweza kawa ni mtu yoyote ambaye ana nidhamu ya fedha na hataki utani. Kwa hiyo jifunze kutunza fedha, jifunze kudhibiti fedha zako zisipotee. Unaweza kutunza kwenye vikoba, unaweza kutunza UTT. Ukitaka maelezo zaidi ya hivi vitu viwili hapa, unaweza kuwasiliana na mimi, sehemu sahihi ya kutunza fedha zako. Nakupa bonus point ya 7. Nimekuambia hatua 6 za kutengeneza fedha. Hatua ya 7 sasa, furahia fedha zako.
Kwenye maisha hakuna maana yoyote ya kutengeneza fedha alafu mwisho siku hizo fedha hauzifurahii. Kuna watu wanajibana mpaka inapitiliza. Kwa lazima pia na wewe uwe unafurahia fedha zako. Angalau kila mwaka uwe unatoka, kama unaweza kaenda nje ya mkoa, nje ya nchi kwa ajili ya kwenda kuenjoy. Unaweza kaenjoy siku mbili, tatu au wiki nzima. Yaani usione mtu ambaye unatafuta fedha kwa tabu alafu haujui jinsi ya kuzifurahia. Kwa hiyo jitahidi kila mwaka, kama una fedha za kutosha, kila mwaka unaenda nje ya nchi. Kama hauna basi jitahidi kila mwaka uwe unatoka unaenda nje ya mkoa wako, unaenda Arusha. Kama unakaa Dar unaenda Arusha, kuna hoteli za kitalii, unakaa hata siku mbili tatu, una enjoy, una relax. Unaenda mbuga za wanyama huko Serengeti, Mikumi, wapi unaenda unatulia yani. Kwa hiyo jitahidi pia kufurahia fedha zako. Tafuta namna ya kufurahia fedha zako ambayo haitakuwa na madhara kwa baadaye. Sio unafurahia fedha zako unazimaliza kwa wasichana, unazimaliza kwenye pombe ambayo hizo zote zinaweza zikakuletea madhara ya fedha zako. Mwisho lakini kwa umuhimu zaidi, jitahidi pia katika fedha unazozipata zote, katika fedha unazozitengeneza, jitahidi kutoa sehemu ya 10 ya kila fedha unazozipata kwa mwezi kwa ajili ya sadaka na uwekezaji. Yaani kwa ajili ya sadaka na kusaidia watoto yatima. Ile asilimia 10 ile ni muhimu sana kwa sababu itakusaidia wewe. Mungu ataweka ulinzi kwenye mali na fedha unazozipata, lakini pia atakuwekea ulinzi kwenye afya yako. Kwa hiyo jitahidi pia unapopata fedha usitumie zote. Tenga asilimia 10 kwa ajili ya sadaka. Saidia watoto yatima, saidia wajane, saidia wagonjwa mahospitalini, toa sadaka ili iweze kusaidia zaidi wewe. Asante sana kwa kunisikiliza mpaka wakati huu. Nina vitabu viwili ambavyo vinaweza vikakusaidia sana. Kitabu cha kwanza kinaitwa Jinsi ya Kuanzisha na Kukuza Biashara. Kitabu changu cha pili kinaitwa Kanuni 20 za Fedha. Kwa hiyo unaweza kuwasiliana nami kupata hivi vitabu viwili. Kwa sasa vinapatikana kwa ofa ya shilingi 20,000 popote ulipo nchini Tanzania unaweza ukavipata. Wasiliana nami kwa namba za simu kupata vitabu hivi. Namba yangu ya simu ni 0744 12 66 40. Lakini pia nifuatie kwenye mitandao yangu yote ya kijamii, Facebook, Instagram na Twitter kwa jina la Victor Mwambene. Unaweza kuwasiliana nami kwa namba niliyotaja hapo kwa ajili ya kukuunga kwenye group langu la WhatsApp uzidi kujifunza, na ni bure kabisa. Asante sana, tukutane wakati mwingine.